Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hizi ni picha za mwanadada Zuchu, show ya jana Wasafi Festival Ruangwa, ambako kiukweli imetoka kuletea video za Zuchu, jinsi ambavyo aliua, jinsi ambavyo aliwateka mashabiki, aliteka hisia za mashabiki na mashabiki wakaenjoy naye mwanzo mwisho. Na hapa Wasafi wamekuja na kuposti na kusema Ruangwa, malkia wa Bongo Flava Zuchu alikuwa hapa, si mmemuona? Hapa huyu akaja akasema mbona picha hii ya kwanza kafanana kweli na Nandy au macho yangu? Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii, hata mimi nilijua hivyo hivyo kama Nandy. Kwa sababu kwamba mimi nilijua ni Nandy aisee. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi pia nilijua ni Nandy. So picha yake ya kwanza Zuchu, watu wameweza kumfananisha sana na Nandy kwenye hizi picha ambazo wameziposti hapa Wasafi. Kwa sababu kwamba hata mimi nilifikiri ni Nandy picha ya kwanza. Kwa sababu kwamba hata mimi, kwa sababu kwamba saa mimi niandike nini nisionekane nimeiga. Kwa sababu kwamba hiki ni nini amevaa. Watu wale ambao wanajifanya ni wajuzi wa mambo ya style. So huyu hapa anasema hiki ni nini amevaa Zuchu. Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba hata mimi nimejiuliza sana. Huyu akaja akasema tupo wengi sana. Kwa sababu kwamba wanaita unyama ni mwingi. Kwamba pigo ambazo Zuchu kazipiga hapo zinaitwa unyama ni mwingi. Kwa sababu kwamba mpaka mtoto wangu jana aliniuliza, sasa mama, Zuchu kavaa nguo gani hizo? Hapo utasikia ni milioni 10 zimekwenda. Hatari kweli kweli. Of course, eh? Unajua wasanii wao wanavaa vitu OG zile ambazo watu wakiambiwa bwana hii bei yake ni milioni 5, labda yeye anajua nikienda mimi Karume hii kitu naipata kwa shilingi 8,000. Kwa anasema bwana acha kutudanganya wewe. Kumbe hiyo ya kwako ni feki au hiyo ya kwako mtumba, lakini ya Zuchu ni original kabisa. Unaona bwana, hapo ndipo tofauti ambapo wage na kujia. Kwa sababu kwamba eti Malikia anasema toka lini Ruby, Nandy, Sarafina na hao wengine sijawataja, utawaita wakina nani? Pia akaja akasema tuliza mshono wewe, hao uliowataja hapo wana mafanikio gani kimziki? Kwa sababu kwamba haya basi wale wengine ma princess anavojiita Nandy, kama ambavyo anajiita Nandy, okay. Kwa sababu kwamba hao uliowataja Zuchu anaweka ngoma zake mbili tu, Hani na Sukari. Se kwamba kina Nandy, Sarafina, Ruby, Zuchu anaweka ngoma zake mbili tu, Hani na Sukari. Anasema hao uliowataja tafuta ngoma zao tatu za kila mtu, alafu jumlisha, na bado hawafikii hizo za Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kavaa nini? Mbona kama mitumba grade ya mwisho. Anasema basi akiulizwa amevaa shingapi utasikia milioni 4, ila wasanii. Kwa sababu kwamba sasa unalia nini? Huyu akaja akasema pia kwamba linaniliza domo lako. Kwa sababu kwamba sawa wewe bosi, kwamba sawa wewe bosi, yeye maskini. Mwacha avae hiyo mitumba alafu anaendesha renji. Kwa sababu kwamba ila wabongo bwana akili zetu. Yaani kumbe anabishana na chizi, ngoja nitulie zangu nikojoe nilale. Anasema kwamba sijakwambia yeye ni maskini mbwa wewe. Kwa sababu kwamba wewe ndo mbwa, unasemaje anavaa mitumba ya bei ndogo? Alafu akiulizwa anasema kanunua thamani kubwa. Hivi umeona Kenya, umeona Kanye West vitu ambavyo aga anavaa na ukiambiwa thamani yake shingapi si utabisha? Sasa wewe bosi kavae special, yeye mwacha avae hiyo mitumba grade ya mwisho. Yakaja akasema kwamba we dada, sijui lini utajua kuvaa ise. Unapenda kuchekesha watu. So wanamwambia Zuchu kwenye swala zima la kuvaa hola. Kwa sababu kwamba everyone dresses the way they want to. Anasema whatever makes you happy that is it. Sasa kwamba avai kwa ajili yako, avai kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Kwa sababu kwamba kwanza anajua wasanii wanavaaje au anataka avae suti.
Kwa sababu kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Zuhura. Halafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kama mvuvi na hiyo neti sijui wavu. Kwa sababu kwamba amevaa kituko na hajapendeza. Huyu akaja akasema kwamba shuba meat shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba amevaa nini sasa huyu jamani? Akasema kwamba sasa amevaa nguo. Kwa sababu kwamba ila wewe naye mpana. Kwa sababu kwamba Malikia ameanza mwaka 2020 unamuita Malikia. Nyie Wasafi huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema tafuta tu pesa Zuchu, kadri siku zinavyozidi kwenda unakuwa mzuri. Huyu akaja akasema kwamba kwani na nyie hamwezi kuwa wabunifu kama Zuchu? Hebu shut up. Sasa kwamba washamba tu hao wakaache katoto ketu kwanza, kanavaga peke yake peke yake, manake hata ukiiga utahangaika sana na utakuwa kituko, but yeye anapendeza. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu wamuache kwanza, yeye anavaga kipeke yake peke yake. Yaani huwezi ukakuta labda Zuchu kavaa nguo fulani labda na msanii fulani kaivaa, no. Anasema kwamba wewe ukiiga basi utaonekana kituko, lakini yeye akapendeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba the king herself. Huyu akaja akasema kwamba I guess kwa English nzuri na fasaha ni the queen. Anasema hapo kwenye king. Kwa sababu kwamba wewe ndo jifunze modern English. Utatia aibu kama hujui kuna female kings. Kwa sababu kwamba tatizo leo limekuwa ni kwamba tatizo leo, anasema tatizo leo limekuwa ni nguo tu. Huyu akaja akasema kwamba sawa ni superstar ila ndo avae sidiria nje. Kwa sababu kwamba kumbe kashakuwa malkia wa Bongo Flava na mimi hata sijui.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.